Tabora oye! Wana Tabora hamjambo? Nashukuru sana. Walosimama naomba tukae. Wa kwenye viti, wa uwanjani tuendelee. Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi kwa Tanzania Bara, Comrade John Mongella, na wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambao wamefuatana nao. Tambue uwepo wa katibu mkuu mstaafu na mratibu wa kampeni ukanda huu kaka yetu Dr. Bashiru, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Comrade Saidi Mkumba, lakini pia nitambue uwepo wa mneki wa mkoa huu ndugu yetu Mohamed Nassor, lakini na wajumbe wengine wa halmashauri kuu waliopo nasi hapa, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote mlioko, bunge wa mkoa kuu, najua wote wako hapa, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa dada yetu Mama Kawawa ambaye anaiwakilisha Millennium hapa Tabora, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa kimila, wazee wa Tabora, machifu wenzangu mlioko hapa, ndugu zangu wanahabari, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa mlioko nasi hapa, makundi mbalimbali mlioko, wanawake na Samia, Ilmas, nimeona TK Movement, Samia Soldiers, wafugaji wako hapa na makundi mbalimbali mlioko hapa, natambua uwepo wenu. Wana CCM, wana Tabora na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu wa Tabora, kwanza ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake na kutuwezesha kukutana hapa Tabora kwa ajili ya mkutano huu kwa mkoa wa Tabora. Niwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa kujitoa kwa wingi na mapokezi makubwa tangu nimeingia ndani ya mkoa huu, kuanzia kule Igunga ambako wamenipokea hadi hapa ambako leo ninaagwa. Dr. Bashiru anasema leo ni send off. Kwa ni send off ya Tabora kunikabidhi kwa Kigoma. Lakini nimekwenda pia kule Nzega, nimepita Uyui na Urambo mpaka Kaliua. Pahali pekee ambapo sikwenda ni kule Sikonge, ambapo mgombea mwenza akija atakwenda kuwaona wana Sikonge. Na leo hapa Tabora kwa mkutano wa mwisho. Kote tulikopita ndugu zangu, kote tulikopita tumeona wananchi wamejitokeza kwa wingi, hamasa ni kubwa, na ni imani yetu kwamba hamasa hii itakwenda mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 kule kwenye masanduku ya kura. Tabora oye! Wanavyuo nimewaona, wanavyuo oye! Aya, asanteni sana. Ndugu zangu, niungane na Dr. Bashiru kusema kwamba Tabora inayo nafasi ya kipekee katika historia ya kisiasa ya Tanzania. Mmoja wa waasisi na mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisoma hapa Tabora, na hata alipohitimu masomo kule Makerere akarudi kufundisha hapa katika shule ya sekondari ya St. Mary's hapa Tabora. Vile vile kuna maamuzi muhimu ya kihistoria yaliyofanyika hapa Tabora mwaka 1958 yaliyofanywa na mkutano mkuu wa tano kushiriki uchaguzi, maamuzi ambayo yalisogeza nchi yetu karibu na uhuru wake.
Haya yote yanathibitisha kwamba CCM ina historia kubwa hapa Tabora. Mnara wa kumbukumbu ya uamuzi ule wa busara wa tano upo hapa Tabora hadi leo. Mnara ambao unaonesha ukumbusho wa safari yetu kuelekea uhuru wa kisiasa. Leo nchi yetu inaendeleza mapambano ya uhuru wa kujitegemea kiuchumi. Tayari uhuru wa siasa tulishapata mwaka 1961. Leo tunakwenda na mapambano ya kujitegemea, uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kujenga taifa lenye uchumi jumuishi linalotegemea na linalozingatia ustawi wa watu wote. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Haya, vikundi vya hamasa, hebu msiitikie. Hamasa msiitikie, nataka kuwasikia wana Tabora. Matarumbeta tusikilizane. Wana Tabora, kazi na utu. Kazi na utu. Asanteni sana. Kwa tunasema kazi na utu, tunasonga mbele kwa sababu tunataka kujenga taifa linalojitegemea na linalozingatia ustawi wa watu. Katika mapambano haya tunaendeleza yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyasisitiza akisema, wananchi ni sisi sote kwa pamoja. Maendeleo ni yetu na ni juu yetu wenyewe. Na maendeleo tunayoyataka ni maendeleo ya watu, yaletwe na watu wenyewe, yaendelezwe na watu wenyewe, yawafate watu kule yaliko. Hii ndio maana halisi ya uchumi jumuishi. Tunataka kujenga uchumi jumuishi unaoleta maendeleo mijini na vijijini, ndiko kwenye watu wenyewe. Lakini maendeleo yenyewe yaletwe na watu wenyewe, na watu wenyewe ndio sisi, nyinyi na wengine wote. Hao ndio tunaotegemewa kuleta maendeleo. Ndugu zangu, kote tulikopita katika mkoa wa Tabora tumejionea maendeleo makubwa yaliyofikiwa. Jana nilikuwa Kaliua. Mara ya mwisho nimekwenda Kaliua nadhani ilikuwa 2023. Lakini nimeingia Kaliua jana. Kaliua sio ile ninayoijua. Kuna mabadiliko na maendeleo makubwa sana. Lakini pia maeneo yote nikipita, maendeleo yanaonekana kwa macho. Tena kwenye sekta zote. Hongereni sana wana Tabora. Hongereni sana. Baadhi ya maendeleo hayo yameelezwa na wasemaji walionitangulia, wameyasema yote. Lengo la mimi kusimama hapa ni kusema tutafanya nini tuendako, lakini pia mkitupa ridhaa, lakini pia na kuiomba ridhaa yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama yalivyosemwa kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya nishati umeme na sekta nyingine za kilimo na sekta ya maji, mambo makubwa yamefanyika. Ila tunajua, asante sana. Ila ndugu zangu, tunajua kwamba bado